Kutakuwa na kikao, anatoa 50-50 leo. Na leo burudani zitakuwa nyingi. FM Academia, Twanga Pepeta, Hakudo Impact. Pale kwa mwenyekiti anatoa 50-50 leo. Kwa mwenyekiti leo kutakuwa na kikao.
Halo, una nini?
Leo kwa mwenyekiti kutakuwa na kikao, anatoa 50-50 mwenyekiti mpya.
50-50.
Eh.
50-50.
Unisikii?
Unasemaje?
Kwani hujanisikia uje ule?
Sijakusikia vizuri.
Kwa mwenyekiti leo kuna kikao 50-50 leo.
Nini?
Leo kwa mwenyekiti kuna kikao, anatoa 50-50 50.
50.
Kwa mwenyekiti mpya. Umeelewa hujanielewa? Usinikaushe sauti. Umenielewa? Kupiana nyundo hiyo. Bwegele. Haya leo. Leo ndio leo, leo ndio leo. Humo ndani jamani, fungueni vioo.
Wote mko chini ya ulinzi, juu ya ulinzi, juu ya ulinzi. Leo mnakuishi. Mikono juu.
Naua mtu leo.
Tulieni hivyo hivyo.
Naua mtu leo. Msiseme bwana mkubwa kapita sijasikia. Kwa mwenyekiti kuna kikao.
Kibodi! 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 Kaka, una habari? Ndugu yangu. Mkutano.
Mkutano eh?
Mkutano 50-50. Kwa mwenyekiti.
Eh.
Mkutano 50-50.
Kwa mwenyekiti.
50-50.
50 50.
Mkutano 50-50. Kwa mwenyekiti mkutano 50-50.
50 50.
Vipi tena?
Zinaunguza. Subiri. Za moto. Za moto.
Mambo gani haya tena?
Wewe hivi vinakuwa.
Haya aibu haya.
Tumesema 50.
Hatutaki kibodi kwa sababu sisi hatutaki wanamuziki. Leo kikao kule kwa mwenyekiti Andy Boy, mwenyekiti mwenye kitambi kiloshiba, mweupe pe. Mwenyekiti leo anatoa 50-50. Wananchi wote inabidi tukusanyike. Umenisikia? Sio kwa mwenyekiti wa zamani. Hatutaki kibodi, tucheze kiwanzeza ababa yaya wote ndani. Jamani. Hii ndio sauti ya
Wewe bwana kelele bwana wewe. Unatupigia kile kuna watu wamelala. Nini unafanya fujo kelele? Maana gani hii bwana?
Unaongea mimi, unaongea na simu.
Wewe ndio unaongea na wewe na simu iko wapi?
Kikao leo, kikao. Sasa usije huko amenisikia huku. Huku sijasikia.
Bado uko hapa hapa tu.
Utakuwa amenisikia, usiponisikia basi ujeuri wao. Leo ndio leo. Kwa mwenyekiti. Leo leo. Mwenyekiti. Leo leo.
Umesema kuna ndio huyo aliyetuma kutangaza.
Mkutano. Ndio huyu.
Huyu ni yule mpambe wake yule ambaye kunipigia mikelele hapa.
Ndio mpambe wake.
Kwa hiyo kikao kiko wapi?
Kwa mwenyekiti tukasikilize uwezekano mwenyekiti kauza mashamba yetu. Tukagawana hizo hela, inawezekana na mpango huo. Wewe una shamba?
Hilo neno tu 50 50. 50 50. Hapo hapo kwenye 50 50. Inawezekana mashamba yangu yale ya kule.
Yamefikia, nilisema mimi. Hatuna mwenyekiti.
Oa, DJ.
Oya washikaji, sikilizeni basi niwaulize kitu kimoja. Tunachezana mchezo gani hapa? Mimi naangalia mguu wangu siuoni ujue.
Anza kuzingua. Wako vipi na wewe vitu mguu wako sio
Unasemaje bwana muelewi huyu?
Unatafuta mguu wako. Vitu kama uviwezi achana navyo.
Yangu nasemaga mguu uone ndugu yangu wewe unakunywa
Basi
Bora pusha sije basi.
Nimesoma hizi hapa hizi. Barida najua nimewarusha nangu. Gonga mtoto kiume ukienda jela kweli utakaza. Hizi hapo gudi. Safi. Oya. Oya niambie wauni wangu.
Kama Oya habari gani kwani mbona kijembe nini unagonga gonga kuna nini tena?
Baridi mwanangu tembezee kwa. Mwanangu tulia kama hajamtungi nayo auni. Sikilizeni kwanza balia wenu au sio? Oya hizi hapa sijakupa. Mia mwanangu. Sikilizeni mwanangu. Kitu kimoja unajua. Umeelewa? Leo mwanangu leo yule bwana mkubwa au sio mwenyekiti wetu. Yule mwenyekiti wetu mpya yule mweupe ndi some boy mwenye ndevu fulani ziloshiba au sio? Anajua napenda wauni wewe mjue. Mimi namjua. Ndio huyo. Leo anafanya kikao leo saa 10.
Wapi huko?
Pale chini pale kwenye mwemba nani ule kwa binti Nkoa pale.
Ndio.
Napenda wauni.
Yule mzee wa bondeni pale.
Achana na yule mweupe mweupe mwenye ndevu.
Oya si mnamfahamu lakini.
Dada yake kubwa au sio?
Sikiliza basi.
Dada yake kubwa.
Kama ni hivyo si mkutano. Mimi natia timu mapema sana.
Baridi.
Haina noma mwanangu.
Baridi. Mwanangu 50-50 leo yani 50-50 leo anaongelea kitu cha 50-50.
Oya hapa kwenye misonjo buku amini kwamba 50 50 50 uongo. Chaka mambo yako na wewe.
Umesoma?
Ma 50 50 ndio maana nini?
Afu ngoja kusome karama, wewe tutakupeleka na wewe na jicho moja kwenu.
Na nipelekana wapi mimi mdogo wangu wewe tunapelekana wapi
Wewe aoni ndio kama hivyo au sio?
Oya huo mchongo ujue. Huo mchongo na si hatuna kitu.
Ndugu yangu tuambiege hiyo 50 50 hela
Huo mchongo. Oya tupange. Inakuwaje bwana?
Oya kama muni alionielewa anaelewa. Kama muni kama hajaenda shule hajaenda shule. Wewe kama bibi saa 10 timba pale ndio utaona. So baadaye tutakutana baa. Oya mwana kuchanganya nini na nini mimi nakula za uso tu.
Oya ujue huo mchongo jamani, huo hapo mchongo.
Oya mje kwa wingi.
Huo mchongo.
Mimi lazima nitie timu mimi.
Poa mwanetu.
Baridi. Oya sema nini wauni wangu? Sema nimeongea sana kuna kitu nimesahau. Nimepita hapo mtaa hapo wajua. Nimekutana na doka kama wote.
Oya, sikilizeni.
Twende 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 twende. KOBSO nipo kitana wana. Aya aya aya. Pipa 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 pi. Mtoto wa jirani niacheni nihangaike naye. Mtoto wa jirani niacheni nihangaike naye. Ambona mnaguna masela, mbona mnaguna? Ambona mnaguna masela, mbona mnaguna? Ah, kicheka na nyumi.
Makofi jamani na vigelegele mnamuona? Hey! Safi kabisa, mwenyekiti wetu amejaa, ameshafika. Jamani, naomba tuchukue nafasi zetu sasa tuweze kuendelea tu kwa sababu kidogo tuko nyuma ya muda.
Jamani, mko tayari? Hebu makofi na vigelegele, makofi. Hey, yo, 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 yo.
Mmoja kajichubua. Aya aya. Ligoma jamani, chezeni taratibu. Atakayemgusa
Chama cha Ubwabwa mpo? Piga makofi. Sasa namkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kutoa mawili matatu na kuwashukuru zaidi kupitia ule uchaguzi wetu, maana tumepata vikili nyingi sana katika ule uchaguzi.
Makofi, makofi kwa mwenyekiti. Kaburi. Leta kaburi. Leta hiyo mziki kidogo mwenyekiti hapo hata afanye mambo yake.
Mwanza lule na Mpangolo. Hey, kaskerobo kaskerobo.
Ndio maana chama chetu hakuna mtu atakayekichukia hata siku moja. Mwenyekiti na familia na mke wangu mpendwa Mama Diana, simama Mama Diana kuone.
Mtoto wa jirani niacheni nihangaike naye. Mtoto wa jirani niacheni nihangaike naye. Ambona mnaguna masela, mbona mnaguna?
Na mwanangu Salma, simama kuone.
Masela, mbona mnaguna?
Amani kidogo mzee.
Akicheka na niumiza,
Naomba ni kunongonese.
akicheza na niumiza,
Hii kazi nimepewa lakini bado sijalipwa mpaka sasa hii. Fanya mpango.
akicheza na niumiza.
Tulia, tulia, tulia. Nishatambulisha familia yangu na binti yangu mkubwa. Yeye alitukimbia kule, alikimbilia kwa mama Diana yule pale Diana. Chama cha baba oye. Na kitazidi kuwa oye. Wananchi pale wenyewe wameelewa.
Hapa wananchi nadhani watakuwa wametolewa. Sasa umeona hapa mwenyekiti mazingira yake jinsi yalivyo. Hili shamba ni la mzee mmoja hivi ambaye zamani alikuwa anaishi sana eneo hili. Ile historia yake nilipata miaka hiyo.
Ushanielewa?
Ah.
Ehe, sasa sikashakufa ili eneo halina mtu na unaona alizeti imeanza kustawi sasa hivi.
Sasa hii alizeti, yani kwamba hii alizeti ni ya kijiji au kuna mtu analima eneo hili?
Haina mtu, imejiutia tu. Ndio maana nakwambia kwamba tusimtafute mwekezaji, tumtafute ambaye anaweza kalinunua eneo hili na alizeti.
Kwa hiyo una uhakika kabisa maeneo tukiuza hakuna usumbufu.
Yaani hakuna usumbufu kwa sababu kwanza tunaona alizeti jinsi ilivyo ni ya wananchi. Ushanielewa? Wananchi tukiwaita huku kwanza kuna kumbi kumbi.
Tunauza kama shamba au tunauza maeneo ya kulima au tunakujenga?
Tunauza maeneo ya kulima na kujenga.
Lakini mimi ninavyojuaga kwamba sehemu za TANESCO kama hizi wanakuwa haziruhusu.
Ndio. Sasa nikwambie kitu kimoja. Umeziona hizi nyaya za umeme zilizopita hapo? Nyumba zinaruhusiwa zinajengwa kama kawaida. Hizo sheria ziko mjini bwana. Mbona mjini nyumba nyingi zina nguzo za umeme?
Sasa unajua nini? Serikali jinsi inavyojua ukijenga sehemu chini kama hapo inakuwa kuna tatizo.
Tatizo hakuna. Sisi ndo tunajua, sisi ndo serikali. Kwa sababu gani? Sisi ndo kila kitu. Alafu isitoshe bwana mwenyekiti, sawa? Kwanza sisi tumejaliwa huko. Wenzetu Bukoba wanajivunia na senene. Tukaweka, ina maana wale wananchi peke yake wanatupa faida ya senene. Ili eneo tukimleta mtu tukimwambia hapa bwana tunauza eneo letu la alizeti, anakubaliana nalo na tunapata hela mwenyekiti. Sasa sisi huku ukiangalia wanakijiji tukiwakamata wanakijiji 1000, tunakamata senene, tunaanzisha biashara senene, na sisi senene wako wengi. Kumbi kumbi hamna, kuna senene huku, kuna vipepeo huku. Biashara nzuri sana ya mboga mbona. Alafu isitoshe, mliona hili bomba hili, mliona hili bomba? Hili bomba ni kwa ajili ya wananchi maji.
La watu wa nini?
Watu wa maji, ushanielewa?
Watu wa maji.
Kwa hiyo tukitoboa hapa tundu la kwanza, tukitoboa tundu la pili, wananchi wanapata maji. Umeona? Kwa hiyo tukitoboa hapa mpaka kule tunapata watu karibia 1000.
Unajua nimeamini kabisa mwenyekiti wa kwanza Kiboda angekutumia
Yule si mtoto mwenyekiti yule?
Yupi?
Yule mtoto yule.
Yule si ndo nimemfukuza kwenye kikao yule mtoto mchenzi yule. Na nimemfukuza makusudi mbele ya babake ili ajue kufuga maadili.
Yule mchawi, afu yule si mwanao yule? Sio mwanao yule? Mwanao bwana yule pale mwanao.
Nani?
Yule sio mwanao, yule sio mwanao, yule sio mwanao.
Wewe Diana. Wewe Diana. Wewe Diana. Wewe. Wewe.
Usiende sasa. Tumia akili za kisiasa. Yule katumwa na baba yake kwa sababu ameshinda uchaguzi, yeye katumwa. Yule katumwa na baba yake, kashindwa kukuroga, katumwa na baba yake aje kuvuruga familia yako kwa sababu wewe umeshinda uchaguzi.
Sasa fanya ujue tutakutana kikao nani?
Ofisini.
Ofisini, tutakutana ofisini.
Okay, haina shida.
Tukutane ofisini.
Usifanye hivyo basi. Angalia anapopepesuka huko, angalia anapopepesuka, mwangalie, mwangalie.
Ofisini sasa, ofisini.
Utafikiri kapigwa jiwe la kichwa, angalia. Aya, aya. Usimfanye hivyo. Ofisini tuonane bwana.
Ofisini.
Tukiuza maeneo haya, hata kama serikali ikija kutushtukia sisi tukikamatwa, mimi nduki namwachia mwenye msala. Sipendi ubwege.
Diana! We Diana! Diana! Hebu njoo hapa. Haya, una nini?
Baba nikimbia.
Hebu pita huko ukae. Diana, umeshapigana huko eh?
Baba alikita na kunipiga. Kwa hiyo akija mwambie Diana hayupo. Akinikuta ananipiga mama.
Wewe umefanya nini baba yako? Nimwambie haupo.
Mama mwambie si.
Wewe Diana wewe. Wewe Diana.
Tusikilizane sana. Naomba mnielewe. Malaki yuko wapi? Malaki yuko wapi?
Malaki kiongozi hajafika hapa.
Unasema?
Malaki hajafika hapa.
Malaki hajafika hapa, si ndivyo? Naomba mnielewe. Malaki nimemfumania na mwanangu. Yule mwanangu Diana alomaliza shule tu nimemfumania. Sasa mwambieni Malaki nitakuja nitamfunga, nitampasua kichwa, nitamuoa. Tafanya nini?
Tamuoa. Tamuoa.
Tafanya nini?
Tamuoa.
Tafanya nini? Utamuoa. Nitafahamisheni, mwambieni Malaki achane na mwanangu. Na mkimwona maskani kaja na mwanangu, mkitaka kwa marafiki naomba mnifuate. Mfanye nini? Mfanye nini?
Mata.
Mfuate.
Ndio maskani kutafuta bangi sio dili, sawa? Acheni masuala ya bangi, bangi sio nzuri, sio dili.
Lakini kiongozi. Kiongozi.
Bangi bangi sawa.
Lakini kiongozi si na stimu hiyo.
Hata kama na stimu bangi sio nzuri, mimi mwenyewe siwezi kuvuta bangi wala sipendagi kuvuta bangi wanangu, sawa? Usifanye hivyo.
Nimekatisha stimu basi.
Au kwa nini baadaye basi.
Mwanangu ametoa onyo.
Mimi nimewaambia, wewe jamaa tuharibia maskani hapa, mimi nimeshawaambia.
Toa onyo.
Atuharibia maskani malaki malaki, malaki atuharibia maskani hapa.
Wewe utaishia hivyo hivyo na hivi ndio tulikuwa tunavitaka hivi. Hivi ndio tulikuwa tunavitaka hivi wewe kabisa unavyoonekana.
Yapi?
Kupenda kula kula tu.
Sasa unadhania kwenye kampeni nani anataka kutembea kampeni nzima mtafune miogo ya kukaanga? Mimi na mwili wangu kweli nitembee na yeye kampeni zote. Nini maana ya chama? Maana ya chama kula, ushibe.
Hivi wewe tumepanga mambo mangapi mimi na wewe? Mangapi tumefanya?
Nilikwambia kuhusu swala la nini tuuze viwanja vile tupate hela, utaki. Kwanza ukusoma. Mimi ndo natia saini mpambe wako. Bado unanipita pita cha kutoto manake nini?
Diana yuko wapi?
Kwa hiyo ndo salama.
Diana yuko wapi?
Umeondoka hapa toka asubuhi. Umerudi jioni. Unashinda kutusalimia unafika tu Diana yuko wapi?
Nimeondoka asubuhi nimwacheni wazima wa afya. Sawa eh? Hali zenu nimejua ziko vizuri na nimekuta mmenawiri. Diana yuko wapi?
Mimi kweli sijui kuhusu Diana.
Amjambo eh? Wazima eh? Simeshinda vizuri. Diana yuko wapi?
Sijui hata Diana yuko wapi.
Sasa nikwambie sasa, kwa sababu wewe unakuwa watu huwaelewi vizuri. Mimi wewe namuelewa vizuri sana. Vizuri sana. Yaani ukimwangalia vizuri ni Mwarabu kabisa. Ni Mwarabu kabisa. Sasa uangalie. Kati leo nikupe siri kwa sababu wewe unakuwa huelewi. Unapenda tu kula kula lakini huelewi. Kwamba unataka tu maisha yako yaende tu haraka haraka uuze vitu vya watu. Na angalia vitu vingine. Yule ni Mwarabu, Uarabu wake ukoje sasa? Ndio nikwambie leo. Unafahamu yule mwenyekiti pale yule wa pale Jangwani? Unamfahamu vizuri? Nakwambia sasa leo nakwambia mimi ukweli. Mimi ndo naelewa bwana. Sisi ndo wana kijiji hapa. Sisi ndo wazawa bwana.
Sasa ukimzungumzia yule unakuwa unakosea kwa sababu gani? Kwenye vijiji vyetu sisi kuna mabasi yale yanakwenda mikoani huko, mikoa mingine huko. Mbona unaparamia uulizi mabosi wana passport? Unakaa kabisa namna utafikiri shoga mpaka kwenu kijijini. Leo unaweza kuuliza habari za passport yule. Umemzaa wewe, umemkaribisha, unamjua.
Kwa mbele ni Mwarabu live kabisa.
Wewe
Mimi ndo nakupa ushahidi na mwaka huu lazima akamatwe.
Ndio nakwambiaje?
Narudi kwenye uongozi wangu mimi.
Hizo ni habari za kinafiki tu unaongea wewe, unamwogopa kwa sababu na madevu yule pale kama nani popo bawa.
Ila unachokihifadhi, unachokificha, unachokitengeneza kitakuja kujibu muda si mrefu. Kwa sababu wewe unamficha Diana.
Sasa mimi namficha Diana jamani.
Anamficha nani? Nakuuliza kitu hutaki kunijibu, si ndio hivyo? Hutaki unifahamishe yuko wapi? Ujue na matatizo gani? Wewe unaamua kuficha. Endelea kuficha. Ila kitakachotokea utaniambia.
Jamani, mimi na wewe ni wazazi wa Diana.
Kwani mama kuna tatizo gani? Mbona mimi sielewi kinachoendelea?
Hakuna kitu Lisa. Wewe endelea na shughuli zako.
Unamwona popo bawa. Yule sio popo bawa.
Nakwambia wewe mwaka huu utaolewa wewe. Wewe utaolewa tu.
Yaani huko ndo mahali pake.
Wewe utaolewa wewe.
Mimi nishaolewa sana mwenzio. Mimi nishaolewa, nimeolewa mwenzio mara kibao. Mimi nishabakwa sana. Alafu sio ni noma, ninatembea kama kawaida. Wewe mbona umefanana na mama yako? Wenzao wote tunazaliwa tunafanana na mama baba zetu, wewe umefanana na mama yako. Muangalie kwanza. Unaletea mimi ubwege, unafiki unafiki tu. Sura kapa kala kijiji. Chama gani, chama gani, chama gani, chama cha kutiana njaa kile. Mimi nataka mambo hayo. Mimi nishabakwa sana, eti anasema utaolewa. Mimi nishaolewa sana mwenzio. Nishamaliza kambi zote za jeshi. Wenyewe wananijua mimi Sterling.
Goli. Goli, goli. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
Nini mwenyekiti, nini tena?
Mimi na wewe tunaheshimiana, tusije tukavunjana adabu kwa sababu ya watoto.
Nini tena?
Mwanao nimemfumania na mwanangu.
Mwanao nimemkuta kichochoroni na mwanangu. Mwanao nimemkuta machimbo na mwanangu.
Wanachimba mchanga.
Sipo kiutani, sisi tukakuja tukachukiana. Nimemfumania mwanao na mwanangu. Tabia usipende, tusije tukagombana bila sababu. Tukatafutana ubaya. Tusije tukachukiana. Tusije tukahamishana mji.
Alichofanya nini?
Mama, umeelewa?
Kuna nini mwenyekiti?
Ukusikia au? Ukusikia ninachokizungumza? Mwanao nimefumania na mwanangu. Sitaki tusumbuane. Sitaki kuja kuvunjana heshima. Mkanye mwanao. Tusije tukaona na habaya. Sisi tumeelewana? Ni si dada zake? Dada zake. Sasa naomba muhudumie kaka yenu. Msaidieni. Na sitoshimiane. Muhudumieni kaka yenu. Msaidieni kaka yenu. Mpeni anachokitaka. Asije akapata matatizo, nitamfunga. Sitaki michezo na mwanangu. Ni si ndugu yenu, mpeni. Si ndugu kwa ndugu. Yeye kama ndo mtaalamu mzuri.
Hivi wewe unataka nini kwenye familia zingine?
Hivi Malaki.
Vitu hivi unaangalia.
Hivi wewe Malaki, unanitafuta nini Malaki? Unatafuta nini na mwenyekiti?
Kaka, nini unachokifanya?